Baba tuwajalie, Jehova tuwajalie, naomba tuwajalie, E Baba tuwajalie, Tunatenda mapenzi yako katika kazi zangu, katika elimu yangu, katika nyumba yangu, E
Wawili duniani, ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana, utasamehewa, utaponywa.
Two on you, two on earth. Confess your faults to each other and pray for one another. You shall be forgiven and healed.
Lakini wewe umevaa haki kupita kiasi.
But you've too much justified yourself.
Wasema mtu kama mimi, kwani aliandikiwa nani hapa?
You say, one like me, to whom was it written here?
Haya hayakuandikiwa masikini,
It wasn't written for those who are needy.
wala hawakuandikiwa wale wanyonge, yaliandikiwa mwanadamu chini ya jua.
And it wasn't written for those who are frail. It was written for human beings under the sun.
Haijalishi una digrii ngapi, haijalishi una cheo gani, yaliandikiwa mwanadamu chini ya jua ili aurithi ufalme wa mbinguni.
It doesn't matter the seniority you have. It doesn't matter the degrees you have. It was written for a man under the sun, that he may inherit the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Hili neno la Mungu halikuandikiwa masikini, liliandikiwa mwanadamu yoyote yule mwenye mwili.
The word of God here was not written for the needy. It was written for any human being.
Haijalishi una hela ngapi kwa akaunti, uliwekewa hili, usiwe na haki kupita kiasi.
It doesn't matter the money you have in your account. This word was written for everybody.
Ujapoona umekosa mbele za Mungu, tulipewa njia duniani, ungameni, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aungamaye na kuacha atapata rehema.
When you see yourself wrong, you are given the way on earth here. Confess. One covering his sins will never prosper. But himself confessing and forsaking will get the mercy.
Wataka rehema, uje kwa hili la Mungu, na ndilo alilopewa baba mwanzilishi.
You want mercy? Come to the word of God here, which was given to the founder father.
Ndio tunapona magonjwa sugu yaliyoshinda huko na huko na huko,
That's why you are healed from callous diseases, which overcame the facilities and all the experts.
maana alipewa kuregesha watu kwa hili la Mungu.
Because he was given to return people to this one here.
Haleluya!
Hallelujah.
Akusamehe maovu yako.
To forgive your iniquities, Psalms 103:3.
Ukisoma Zaburi 103:3, akusamehe maovu yako tena akuponya magonjwa yako.
To forgive you all your iniquities, and again to heal you all your diseases.
Kwanza akusamehe maovu yako yote, alafu akuponye magonjwa yako yote
First of all, to forgive you all your evilness, and again to heal you all your diseases,
yale ambayo hata yameshinda,
which has overcome the people.
yanataka wawili.
It ought to.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi mmevaa haki kupita kiasi, ndio mtafikia kule kuhuzunishwa na kuteswa ambako Mungu anasema mimi sina furaha.
That's why many have too much justified themselves. Now you'll get to being sorrowed and being afflicted, whereby God says, I'm not happy with that.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama ungesikiliza siku za kufanikiwa kwako,
Would you have listened to me during your prosperity times?
hata huzuni haijaja, mimi nilisema na wewe.
Before sorrows came unto you, I spake unto thee.
Hata mateso hayajaja, mimi nilisema na wewe.
Before problems came, I spake unto thee.
Maana mimi husema na mtu siku za kufanikiwa kwake.
Because I normally talk to one before, but you never hearkened unto me.
Lakini wewe hukusikia wewe. Wewe hukusikia wewe.
You didn't listen to me.
Wewe hukusikia wewe.
You didn't listen to me.
Ndio maana wapenzi wako nimewaondoa.
That's why I've taken away your lovers.
Wapenzi maana yake zile njia zako unaona zinakufanikisha, una amani, utaona imeondoka,
Lovers meaning the ways you see you prosper in peace, you'll see the lovers taken away, which is not the target of God.
ambayo sio lengo la Mungu. Na sasa mimi sitesi mtu.
He said, I don't afflict anybody. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.